Mtazamaji, kama alivyokuelezea, kikao hicho kitarudi mwendo wa saa 1:30 ili kupiga kura yake. Kwingineko, utendakazi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC umewekwa kwenye mizani na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Vocal Africa ambalo linatishia kwenda mahakamani kuishtaki IEBC kwa utelekezaji wa majukumu wakati wa chaguzi ndogo za wiki jana. Kulingana na taarifa iliyotolewa Jumatano na shirika hilo, tume ya IEBC pamoja na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC zilifeli kuzingatia katiba na sheria zingine za uchaguzi wakati wa kampeni za chaguzi ndogo za Novemba 27. Mwanahabari Clement Masombo anaeleza zaidi.
Vya habari Jumatano, shirika la kutetea haki za binadamu la Vocal Africa limezitaja chaguzi ndogo zilizofanyika kuwa hazikuwa huru na za wazi kama ilivyotarajiwa. Maafisa wa shirika hilo wamesema kwamba kulingana na matukio ya siku chache kabla ya uchaguzi, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi huo, yaliashiria kuwa huenda Kenya ikajipata katikati ya machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Today, Vocal Africa officially releases its report titled Not Free, Not Fair, Not Credible.
Kulingana na shirika hilo, hatua ya baadhi ya maafisa wakuu serikalini kujihusisha kwenye kampeni ilikuwa ukiukaji mkubwa wa katiba na sheria za IEBC.
The same Mbeere North, on the 25th of November 2025, running battles erupted near the Deputy County Commissioner's office after two rival camps confronted each other. Despite the proximity to state offices, security officers took no action until the chaos escalated.
Shirika hilo sasa linasema kwamba linajiandaa kwenda mahakamani kuishtaki tume ya IEBC pamoja na tume ya EACC kwa kukosa kuzingatia sheria kikamilifu.
We, Vocal Africa, exercising our mandate as election observers accredited by IEBC, have reached the verdict that the by-elections were not free, not fair, and not credible.
Vocal Africa sasa linataka uchunguzi kufanyika na hatua kuchukuliwa dhidi ya maafisa wote wa serikali waliojihusisha moja kwa moja kwa kampeni hizo, likidai kuwa hilo ndilo litakuwa hakikisho la uchaguzi huru na wa haki mwaka 2027.
Let the country be warned that if immediate action and reforms to curb violence and electoral malpractices are not undertaken, Kenya risks a highly unstable, unsafe, and violently contested 2027 general election.
Clement Masombo, KTN.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko.